Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawaida niko na picha and behind the camera, mimi naitwa PI Alexander Arthur, lakini ninataka nikuletee taarifa moja kwa siku ya leo. Oh yeah, tutapiga story na moja kati ya vijana ambao wana shughuli moja ambayo mimi yani siwezi nikapendelea labda tuipigie story before, lakini atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Mimi binafsi namfahamu kama vile Kasko Boy Tailond. Kwa hiyo utakuja kufahamu kile ambacho anakifanya, shughuli zake za hapa na pale utakwenda kuzifahamu kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawaida, boy wangu njoo kijana, anaitwa Kasko Boy na pia mzee, uko freshi shwari kabisa, vibe nyingi sana mwanangu,
Ah, kwema ndugu. Shwari kabisa. Ah, nimetulia kama kawa. Ah, kama kawaida sasa nimeshiba, nimeshiba sasa, nishatumia chai muda wa asubuhi.
umeshiba? Oh yeah, ushatumia chai, maisha yako poa.
Yeah. Yeah. Ah, maisha yako vizuri, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa kuna mchongo mmoja mimi nataka kwanza tuzungumzie kwanza.
Yeah. Yeah.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara wa viatu.
Okay.
Sokoni pale Kariakoo, lakini bahati mbaya kumevunjwa, naterekea nyumbani pale.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni shughuli moja ambayo unaifanya wewe ni mfanyabiashara.
Yeah.
Tumefahamu kazi yake ya kwanza na anafanya biashara Kasko Boy. Lakini kuna kiclip fulani ambacho nimekiona kama vile unampigia shavu sana Follow Bugatti. Sijui kuna connection gani kati yako wewe na Follow?
Baba, nisikudanganye.
Yeah. Okay.
Nisikudanganye na usirogwe. Mimi ndio chawa Follow.
Oh yeah.
Mimi ndio chawa Follow. Mimi ndio msemaji wa True Music.
Oh yeah.
Yaani ukiona True Music, ukimwona Brother DM, ukimwona Matiniga, ukimwona Manoti, yani Samuel Dennis unaniona mimi.
Okay. Yeah, oh yeah.
Mimi yani Follow. Yani anayempa Follow mashauri ili dogo tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi. Oh, mwanamke ni mimi.
Yo, yeah.
Asikudanganye mtu yani.
Okay.
Yani mimi ndio kila kitu kwa Follow. Yeah.
Ulimpa ushauri achukue mwanamke sasa hivi?
Nilimpata dogo. Sasa hivi wenzako kina Nyago hivi wanawesha wanawake watatu sijui ngapi. Kila msanii yao sijui huyu dogo hapa kifaa nani huyu sijui huyu dogo nani hapa Gorile huyu jamaa D3 Music.
You are music.
Yule jamaa wanawake watatu nyumbani. Sasa kama wewe kambi kwa nini unakosa mwanamke? Kwa dogo chukua mzigo.
Oh yeah.
Mzigo popo Kigoma pale umerelax pale.
Umetulia. Okay.
Asubiri atoke Dar es Salaam aje akapitia Kigoma pale akamchukue sherehe ali sherehe pale itakuwa kufa mtu.
Maisha yaendelee. Okay.
Mimi mwenyewe pombe situmiage, lakini siku hiyo nitakufa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Sasa ebane, kuna mchongo mmoja nataka kwanza nikueleweshe.
Niweshe.
Mwanangu Mwaga Sombe alifanikiwa kupiga exclusive moja na kijana wa Wanyaturu anafahamika kwa jina la Damari, lakini alimaarufu kama Alonga Mabala, na alikanusha kuwa Follow sasa hivi mpaka flash alionyesha linki na kuwekea juu. Alionyesha flash. Follow anazima mavazi, tusifichane. Follow anazima mavazi. Follow hana pesa.
Yeah.
Kiato cha Alonga Mabala mpaka sasa hivi anacho, alafu huku nasifia kuwa atachukua mzigo. Atachukua vipi? Eh?
Ndugu yangu, huyo kama ndo Damari, kama ndo nani, kama ndo Alonga Mabala, simfahamu cha kwanza.
Yeah. Yeah. Alonga Mabala. Yeah.
Na niliona kwa kile interview yake niliona vizuri. Kwanza nguo aliyoivaa, sio nguo yangu nimeivaa. Sijui kama nikiuza, sijui kama nyumbani kwao naanza kula hata mwezi mzima nakula chakula. Sasa mtu kama yule vile komenti, hapana sijui Follow anasema kiatu, sijui Follow sijui ana nguo ana nini.
Mashallah.
Jamani ni mnafiki. Na lazima ajue kitu, yani njaa inamsumbua.
Okay. Ni njaa.
Ni yeye kweli. Kwa mtu kama yule vile asema eti Follow kwanza anacheza kama mwanamke, kama shoga. Sijui ni yeah.
Mpaka sasa hivi Follow ana pamba za Sad Brown na hiyo issue tumeshaisanukia. Follow anatakiwa arudishe yale mavazi. Alonga Mabala ameonyesha wazi kuwa Follow ana mavazi ya Sad Brown, na kitu kama hicho kwa star ambaye unamshabikia wewe, unamkubali, alafu wewe unazungumza kuwa wewe ni msemaji, mwanangu, hata mavazi.
Mwanangu, asikudanganye mtu ndugu yangu.
Oh yeah.
Nakwambia ndugu yangu Alexander, asikudanganye mtu. Follow uwezo anao. Pesa anazo. Nasikia? Follow mtu kama Follow ati azime nguo. Follow kama Follow ati azime kiatu ndugu yangu. Ni mambo ya kiuzushi. Hata Diamond kuna kipindi walipomsanukia ati Diamond anasema viatu kwa sijui kwa nani, kwa Babu Junior. Kuna kipindi hicho, lakini ilikuwa ni uzushi. Wasiompenda Follow ni wengi wanafiki. Lakini Follow kwa zima kitu cha mtu ndugu yangu.
Bora mimi fomu yangu iunguzwe.
Oh yeah.
Alhamdulillah.
Oh yeah.
Kwani nakwambia.
Yes, bana, kama kawa niseme yani asante sana kwa sababu uko pamoja nasi hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Niseme asante sana kwa sababu uko pamoja nasi. Tunapiga story na Kasko Boy Tailond ambaye ni msemaji wa True Music, anajiita yeye ndo chawa wa Follow Bugatti Kapolo Mate Te Kiboko.
Kiboko.
Kwa namalizia
Hii sasa hivi wanamuita Baba Mbochi.
Eba Mbochi Bubu.
Baba bubu. Yani ule jamaa style zake.
Oh yeah.
Yani anapoongea, anapoimba, hata kama bora follow kufa. Mimi kwa upande wangu, bora follow kufa, bora mtoto wangu mimi afe.
Oh yeah.
Alhamdulillah, I'm very, very serious. Nipo sure kabisa. Follow kufa, bora mimi mtoto wangu afe. Kwa maana mtoto wangu akifa nitamzika.
Ai.
Lakini follow akifa, yani hata nitaambia hiyo ni siari ifunge kambi, haina maana.
Haina maana.
Yeah.
Tumepoteza mtu mkubwa.
Sio mtu mkubwa, tumepoteza kiongozi, tumepoteza baba wa taifa wa Nyarugusu.
Anaitwa Kasko Boy Tailond.
Na hilo ni wanaweza kuniita hata popo bao nyinyi jina langu mimi.
Aha, Popo Bao.
Masoko Rindo.
Masoko Rindo.
Yeah.
Oh yeah. Sasa pamoja na hiyo kuna ngoma fulani ya True Music ambayo ilifanya vizuri sana.
Yeah.
Ngoma ilifahamika kwa jina la Un Jour. Wapata Wilela.
Yeah.
Nadhani ngoma kama hiyo unaielewa.
Sasa nisipoelewa ngoma ya True Music, yani True Music ikitoa ngoma, hata ukiingia studio, hata hapo Dar es Salaam, wakitoka Tabata kuingia Manzese, Manzese Kinyerezi, Kinyerezi wanaingia Mbagala. Yani kila wanapofanya tu, wanapoenda chooni, nazo nijue eti Follow ameenda chooni, True Music imeenda studio, mpaka nijue sasa.
Oh yeah.
Nisipojua hivyo nitajua kipi mwanangu.
Sasa naelewa kuwa wewe unafahamu kila kitu ambacho mara nyingi vijana wa True Music wanakitembelea.
Yeah. Yeah.
Lakini pamoja na hiyo nadhani unafahamu fresh kuwa idea ya Un Jour ni Nyago ndo alimpa follow ile idea.
Nyago kumpatia idea.
Unafahamu kila kitu. Alonga Mabala alituweka wazi, alituweka hadharani kila kitu fresh, ila idea unaelewa. Na tufiche utuambie kweli leo.
Ndugu Alexander, nisikudanganye.
Yeah.
Nani un jour, unasikia? Un jour aliyetoa idea, mimi kwa upande wangu ninavyojua mimi sio Nyago.
Yeah. Oh yeah.
Aliyetoa idea ya un jour ni bwana Matiniga pamoja na Brother James.
Martiniga.
Mimi nilikuwa naye Ashe pale. Kipindi wanaandaa pale mimi niko naye, wakanipatia kikombe cha chai nikanywa pale.
Okay.
Ashe pale class ya 4 pale. Nasikia wanaandaa pale un jour kama hii ngoma itakuwa vizuri eti itatoka hiyo, sema poa poa. Nikaona iko vizuri. Sasa ndio kusema eti Nyago ametoa hiyo idea. Sasa nilikuwa sikuelewa kama na Nyago ile style alivyoimba wadogo wakina un jour na Nyago ni tofauti.
Yeah. Okay.
Nyago style yake na wale watu music ni tofauti.
Alimpa idea.
Idea asina hakika hiyo.
Hauna uhakika.
Asina hakika kweli.
Alonga Mabala alituambia.
Alonga bali ni njaa zake zinamuua ndugu yangu.
Ni njaa.
Anapokosa vocha anaenda kwa Nyago pale, sio Nyago ana hela kusema kweli. Nyago ana hela. Nyago anampatia sijui kama 10,000 ile amtaje. Aloga ni njaa na njaa aloga itakusumbua. Acha hivyo. Fona ni msanii mkubwa bana.
Anaitwa Kasko Boy Tailond.
That's boy.
Kwa siku ya leo tunanogesha mengi sana na Kasko Boy ambaye ni mwanangu, namuelewa fresh, kazi zake unazielewa, lakini pia huyu jamaa ni mtangazaji ya. Tusisahau kumention kitu kama hicho. So jana ni jana, of course ni jana, mke wa tatu wa Nyago Man Bebero alitoka nje. No, I can't say alitoka nje, lakini alitoka katika sherehe ya uzazi, alizaa mtoto wa kike, ni wa kiume of course, wa kiume.
Wa kiume. Yeah.
Yeah, ana katika sherehe ya uzazi Nyago Man alihusika na alicheza wimbo wa DK ambao ni wimbo wa True Music. Kitu kama hicho kwa upande wako kinakwambia nini?
Kwanza pale kwenye sherehe mimi nilikuwepo.
Uliona?
Niliona kipindi wana play ule muziki, Nyago tayari akachukua shati lake akalipeperusha. Akalipeperusha bendera ya kambi. Sasa alipocheza ule muziki mimi sijaamini, sikuamini kwanza. Kwa nilikaa chini nikaanza kulia. Machozi kanitoka. Je, ni kweli Nyago alicheza muziki wa Follow?
Okay.
Machozi kanitoka, nikasema hapana, nivumilie kwanza. Nikatulia chini. Nikasimama kwenye na kwenye meza ambayo speaker ilikuwepo pale. Nikasimama nikaikaa, nikaona jamani, ni kweli Nyago, ni kweli. Nikaona Yote hapa ni kweli. Nyago kacheza mziki, yani tuseme brand yote kiri na binti hawa sijui Gere Stars.
Yeah.
Watu wakacheza kaza, kwa nini Nyago ameshabikia mziki wa Follow? Nikaona Nyago kweli kwa maana Nyago namshauri kila upande, akikwambia ukimuuliza atakwambia. Yaani Nyago mimi namshauri. Bani achana msala mabifu. Wewe ni msanii, Follow ni msanii. Ni kweli kama alichukulia nani hoja yangu ni nzuri ama mawazo yangu ni mazuri.
Yeah.
Nikalitekeleza jana. Nalimba mziki anaandika nalimba kweli kama mzuka mzuka hivi.
DK.
Na kile kitu kimenipa faraja sana. Mimi kama chawa jana sikuwa na kusema. Hadi hivi niko kimya sikasema kwa maana jamaa amenipiga na kitu kichwani kizito kabisa.
Okay.
Sijaamini.
Haujaamini.
Lakini kucheza mziki wa Follow baba, kwanza ukicheza mziki wa Follow hata malaika watakupokea.
Okay.
Kama kwa sasa hivi Nyago amefunguliwa njia ya kufanya muziki. Yaani ana neema kubwa, ana bahati kubwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, ndio.
Nadhani unaelewa fresh na wewe ni moja kati ya vijana ambao wanafuatilia game wa nyumbani, jinsi inavyotembea kila kitu fresh.
Yeah.
Ulitoka kuzungumza kuwa Nyago ana pesa.
Yeah.
Nyago ana pesa.
Nyago ana pesa kwa kweli, si unafiki.
Yeah.
Mimi ni mtu wa Follow damu damu, lakini Nyago ana pesa. Sasa wewe kumbuka mtu ambaye anaishi na wanawake watatu, na wote wagharamie, na mmoja atoke afanye sherehe kama ile vile.
Yeah.
Si kitu mchezo. Kwa maana mke wake anabadilisha nguo baada ya madakika 2 3 anabadilisha nguo. Kitu si kitu si kitu kama mimi siwezi.
Yeah.
Mke wangu mimi akitoka ni nguo moja hadi wiki moja. Mama maisha yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Nyago ana pesa.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Follow tunaelewa kuwa Follow sasa hivi ana mke mmoja, au sio?
Follow ana mke. Nasema hajawa na mke. Kwa maana Follow mke wake bado yupo Kigoma. Hajaja nyumbani.
Okay.
Akija nyumbani watu watamuona. Yaani kuanzia tu tuanze. Kwa maana nilimwambia Follow, yaani kuanzia Kitagata pale. Yaani Nyatenda Kitagata hadi kuja hivi. Ni gari, tumekodi gari hizi.
Okay.
Nakupa siri sasa. Yes, hizi mimi mwenyewe nimeenda kuzikodi pale Kasulu. Nadhani pale. Niongea na jamaa yangu, rafiki yangu pale anaitwa James. Nikaongea naye moja mbili tatu akanielewa. Yaani tuanze yani gari kuanzia Nyatenda hadi kuja kwa nini ndio tumeongelea bei.
Okay.
Yaani hadi kambia yani kutakuwa yes hizi tatu.
Tatu.
Yaani wa kutoka hapa kwenda kumpokea mke wa Follow watakuwepo na gari yao binafsi.
Kula na kunywa.
Yaani ukila wewe tegemea tu kesho ende chooni ukanyambe basi. Ona kula kila kitu.
Mashallah. Anaitwa Kasko Boy.
Kasko Boy.
Yeah. Sasa okay, pesa zinasaidia mziki kukua, mziki wa msanii kukua.
Yeah. Pesa ndugu yangu, usipokuwa na pesa utafanyaje? Follow ameenda Dar es Salaam huko, sijui wanaenda kufanya issue na kina Mabantu, wakina Ozu, wakina sijui wakina nani hawa, kama siku nimepitiwa, sorry, nimepitiwa. Sasa amekuja ameitiwa sijui masuala ya Ulaya, amekuja amefanya siku mbili hapa kambi, amerudi. Sasa sio ufikiri, sio hapa. Hapa Dar es Salaam ni 70,000, kwenda na kurudi ni 140,000.
Yeah.
Alafu unafikia ameenda mara ngapi?
Okay.
Yaani ukiwa una pesa kwenda rudi, kwenda rudi, ana hela.
Kwenda rudi, kwenda rudi.
Sikipata kula hivyo. Akishikwa je? Ni hela anatoa. Jamani, Simon Dennis. Acha na mtu ndugu yangu, ana hela.
Ana hela.
Baba.
Saluti sana.
Saluti.
Okay.
Jamani.
Sasa
Yeah.
Nyago na Follow. Nyago ana pesa zaidi ya Follow.
Nyago ana pesa kwa upande wangu, lakini hajaona pesa kumzidi Follow. Sina hakika huo.
Aha.
Kwa
Nasema kwa mtazamo wako haraka haraka kwa sababu Nyago ana familia kubwa.
Ya, Nyago ana familia kubwa kweli, lakini inawezekana kwa maana si Nyago kuna marafiki wanamkabidhi hela, sijui akina huyu jamaa nani hapa alienda Marekani hapa msanii wao nani huyo? Na Gizi, je, ndio unaangalia juzi juzi hapa Gizi.
Yeah, Gizi.
Na dogo mdogo wake hapa asili hapa. Rafiki yako si pasi rafiki yangu ule.
Yeah. Yeah.
Bo niongea naye pale kati ya mimi namsaidia Nyago sana sijui nini. Sema unaongea kumsaidia si rafiki yako. Lakini kusema eti ana pesa zake binafsi. Ayo, sina hakika. Kwa maana tukisema mwenye ana pesa zake binafsi ni Follow. Follow haja kideka uchumi, lakini Follow amejenga bonge la nyumba pale. Si umeona?
Follow.
Yeah.
Nimezungumza, yani mwanangu Mwaga Sombe amezungumza na Alonga Mabala.
Yeah.
Nyumba ya Follow ukiingia na umefika kitandani.
Yeah.
Ukiingia na umefika kitandani, hicho hapo kipo hadharani.
Mwanangu, hiyo ni nyumba,
Alizungumza.
hiyo ni nyumba ya kitambo sana. Sasa hivi fika kwa kina Follow. Follow na bonge la nyumba, mjengo wa nyumba. Mimi mwenyewe nifanya kuingia hivi. Nikasema, jamani, nimefika paradiso hapa.
Oh yeah.
Nikavua viatu. Nikavua viatu nikaingia. Kuingia sebuleni, kuingia chumbani hivi. Bwana, wewe uko kwa Trump wapi? Kusema hapana bro, wewe tulia zako tu. Nikaanza kujisiwaka.
Okay.
Ukweli hivi. Sasa hivi Follow na bonge la nyumba la hatari.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, sasa tukija katika ukubwa wa msanii.
Yeah.
Hivi tumeona sasa hivi katika upande wa Team Striker ulipata kinyongo kikubwa sana cha kuondokewa na msanii kama vile Huba na kutoka pale Team Striker kuelekea True Music. Nimezungumza na Girl White, Girl White ameniambia kuwa yuko True Music. So kitu kama kile wewe ulikidadisi vipi, pamoja na kuwa unafanya kazi na True Music?
Sawa, nani Huba kutoka nani Team Striker ni halali. Kwa maana sasa hivi tukiangalia Team Striker, wala jamani wanafiki, kimwongeza kwa Shobi, akina P-BOY, wala jamani wanafiki. Hadi Huba sasa hivi ana trend sana kambini. Na mtu anapo trend, anapokuwa kwenye lebo yako, lazima ule mtu umweke mbele kama ule mtu mbele atakuwepo, atakupush na we ili ujulikane. Sasa hivi P-BOY anazima. Anachokizima hatujui. Lakini P-BOY anazima kweli.
Kwa P-Boy anazima.
Unamsikia muziki ya P-BOY. Hadi toka Huba, aondoke tu muziki. Sasa hivi hapo Dar es Salaam kule. Aondoke. P-BOY hana amani. Sisi kama aliumwa pressure, sija ni taarifa ambazo
Aliumwa pressure.
sija na hakika nazo.
Yeah. Aliumwa pressure.
Inawezekana hivyo, lakini sina ni taarifa ambazo sija na hakika nazo.
Inasemekana ya.
Inasemekana kama aliumwa pressure ghafla kusikia eti Huba kaondoka. Kwa maana Huba ana sauti nzuri. Huba anajua kuimba. Unasikia? Huba anapojua kuimba, ukiondokea na kifaa kama Huba, kama Zuchu, atoke kwenye nani wa sasa WCB. Inakuwa kitu Diamond ni kipa hata hayupo comfortable. Hata kuwepo imara katika akili yake.
Yeah. Yeah.
Ndio hicho sasa Huba kutoka nani? Kwani nimempongeza toke.
Okay.
Kula hamna hela.
Hamna hela.
Ya, kwani nilipoteza muda kuongea ongea.
Oh yeah. Yeah.
Aliamua atoke. Kwa maana nani P-BOY ama tuseme Team Striker haina hela.
Haina hela.
Ya
Masikini.
wafikiria mtu amechukuliwa leo hivi na leo leo hivi kapelekwa Dar es Salaam. Wafikiri mchezo True Music mchezo hao jamaa. Jamaa wana hela. Sasa hivi kwanza wameniahidi Brother Kasko tutakuchukua upige ngoma na wewe. Hii ngoma ukiipiga utapiga sijui na nani hapa na nani na Mr Blue.
Mr. Blue.
Na mimi ngoma. Na hii sauti yangu hivi ya kila siku baba mapenzi moto moto ya.
Oho. Kwa unachala wanangu. Mimi nakukubali sana.
Achana. Ya, na chana.
Mimi nakukubali sana.
Hakuna si kwa sauti ya kuimba. Kila mtu ana sauti ya kuimba. Ila nani melody ndio tofauti.
Melody. Yeah, okay.
Ya.
Kwa Team Striker Huba alitakiwa kutoka pale kwa sababu hana pesa.
Acha ndugu yangu pale Team Striker ukikuwa pale unapotea bure. Wewe kumbuka paka dogo nani fighter. Ndio mdogo wake Adamu wa P-Boy katoka. Wewe sio kwa ndugu yake, je utafanya nini pale?
Oh.
Si kama pumba tu.
Okay.
Huba alichungulia akaona hawana kiki, hawaje ni True Music juu. True Music nikipiga na follow nitatrend nitatoka moja kwa moja. Na ni kweli. Binti alifanya akili ya busara kutoka pale nani Team Striker. Hana chochote pale. Yaani mkiwa pale kama niseme kama unapoteza muda wako bure.
Oho.
Yeah. Uko nakwambia kweli.
Sasa kuna watu wanasema kuwa Huba kutoka pale Team Striker na kwenda True Music ni kama vile hata kwenda kufanya chochote kwa sababu melodies ambazo walikuwa wanazifanya pale Team Striker na True Music ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Sijui kwa upande wako kitu kama hicho unakionaje?
Acha nikwambie kitu ndugu yangu. Watu wanavyosema hivyo ni wajinga. Unasikia? Kumbuka ukiangalia sana historia ya Zuchu. Zuchu kwa Zanzibar alikuwa anaimba taarabu na mama yake Khadija Kopa.
Yeah.
Sasa hivi kwa anaimba taarabu kule na WCB. Sema masuala ya mapenzi.
Yeah.
Hai, mtu anageuza melody. Nasikia msanii kisha toka kwenye lebo nyingine kwenda kwenye lebo nyingine, labda inawezekana anageuza mfumo. Yaani mfumo anaokuta kule ndio anaenda kufanya mfumo. Sio eti paka kule amekuwa anacheza rumba. Kule ni mazao ya rumba. Sio kama wazee wa Kongo, wazee wapi. Kila siku rumba. Baby wangu ni nyimbo gani hizo? Cheza na nani? D D D D D K. Ono viboko muziki gani?
Yeah.
Wao jamaa wanachekesha sana ise.
Okay.
Lakini hii ngoma nani wapigane kidogo, wataka kucheza, wataka kuimba kidogo. Kama watu.
Simpigane.
Ya, lakini masuala rumba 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 rumba, hapa tupo Kongo. Akitaka rumba nde Kongo kule.
Okay.
Watu wa rumba wapo kule. Sio hapa kambini masuala ya rumba. Tunataka mziki uende mbele. Yaani mziki wa fujo fujo kama hivi ulivyopiga Nyago, Bilombe, DK, unasikia? Ndio mziki tu.
Kwa unamshobokea sana Nyago?
No, ile mtu akifanya vizuri lazima useme kikweli. Mtu akifanya vizuri eti hii ngoma kaua. Kwa kaua kweli, sio nafiki. Lakini sasa hivi msanii wa kwanza kambini na hatatokeaga na hata kuwepo. Anaweza katokea. Lakini kwa maana akokosa wapinzani. Lakini Nyago na Follow ni wapinzani. Lakini Follow sasa hivi ipo juu kidogo kidogo. Kikweli.
Kidogo eh?
Kidogo sio sana lakini.
Sio sana.
Lakini ipo juu kidogo. Lakini cha muhimu ipo juu.
Ipo juu.
Basi.
Sasa tunaelewa kitu.
Yeah. Yeah.
P-Boy pale anafanya kazi Team Striker. Unadhani kutoka kwa Huba Kutaathiri vipi mziki wa Team Striker?
Pale Team Striker kutoka kwa Uba, yani wala jamaa wa Zambaratiki.
Waache sasa.
Ningemshauri P-Boy bora jiunge na wala jamaa wa kina nani Killer Music.
Kibo ya jiunge na kila music.
Kwa maana Killer Music muondoko wa Killer Music na wao jamaa inaendana. Na wao nani ndo nani Shobi kama Shobi kama mwanamke hivi mweupe hivi kule kama ndo Shobi na atoke ajiunge hata na wadogo wa Tiger Music.
Aha.
Wanaimba kama muondoko Tiger wake Tiger Music.
Yeah.
Wanaimba kama muondoko wake vile.
Kwa P-Boy aende kila music, alafu nani Shobi aende.
Yeah. Kwa kusema kweli P-Boy anaimba nyimbo za maana sana. Kiukweli sio mnafiki.
Yeah.
Lakini tatizo hana shobo. Sasa wewe angalia kitu. P-Boy anapopita hapo hivyo watoto wanamwangalia kama huyu ni P-Boy. Sasa Follow akipita, hata mimi mwenyewe naacha kula ugali. Bwana mke wangu, tulia tulia kwanza niko na follow.
Tutakula baadaye.
Kwa hiyo nikimwona follow hata mbinguni nitapokelewa. Hata fomu yangu haijabarikiwa kwenda Marekani nitaenda. Nikimwona follow tu. Sasa P-Boy akipita hapo naona kama kunapita mtu wa kawaida sana.
Yeah.
Yeah. Yaani inabidi abadilishe mwelekeo. Kama anavyoimba inabidi abadilishe.
Abadilishe.
Yaani atakuwa atabaki kama Diki tu.
Okay.
Ndio kweli nakwambia.
Atabaki kama Diki.
Kama Diki tu nakwambia kweli. Kama Diki mfumo wake ni ule ule mmoja tu kwa uimbaji. Haubadiliki. Ndio kweli.
Ah, see. Kwa Diki naye hawezi.
Diki anaweza sasa kwa sababu shaingia Wasafi, ameingia sijui Globe TV pale wakamoji. Ndio ameweza kidogo kama kuonekana, lakini amepiga nyimbo na Chibaba hapa.
Okay.
Haitoki.
Haitoki.
Haitoki. Sasa wewe unasikia wapi inapigwa wapi kambini?
Ah. Ah, ile ngoma inapigwa, tikiti inapigwa.
Mwanangu, tusidanganyane. Angalia viewers za Diki na Chibaba, angalia nani viewers za hawa nani True Music za Enjour. Hazilinganishi, hazilingani.
Azili gani?
Ni kama unamlinganisha popo na mbuzi. Hazilingani. Yeah.
Kwa popo na
Hazilingani.
Yes, bado kama kawaida maunyama ni mengi sana humu. Tunapiga story na Kasko Boy Tailond ambaye ni chawa wa True Music.
Yeah.
Kama kawaida tutakwenda kufahamu mengi zaidi na story ni kemkem. Sisi tukikutana tunapiga story, tunapiga story.
Yeah.
Kwa soma maswali na majibu. Tunapiga ni story. Tuko na picha ni behind the camera, mimi ni nusu mtu, nusu mashine. Ye baba. Sasa EMODA naye yuko hapa.
Yeah.
Unazungumza tu follow Nyago. EMODA anafanya ana rap. Kuna ngoma yake ambayo amefanya na Z Baby. Sijui ngoma kama zile umezionaje kwa upande wako? Alikuwa anafanya na Huba kipindi kile ambayo ilileta sakata nyingi, alifanya na Special Boy na mpaka sasa hivi wanaendelea pamoja. So pia mziki wa EMODA unauonaje wewe?
Baba, nisikudanganye. EMODA ni msanii. Tena msanii mzuri sana. Sasa hivi ana trend hapa nyumbani kwetu. Lakini mfumo wa EMODA haupo kwenye mfumo wa usanii. Tusidanganyane. Kwa maana nani tunaposemea kama Stamina au Roma ni wajamaa wa hip hop Tanzania. Lakini watu mtaja ati nani Roma au Stamina ni wasanii wakubwa Tanzania. Na ndio maana mnataja Harmonize, Diamond, akina Alikiba, akina Rayvanny na wajamaa wa na wajua atisha kwenye hip hop.
Kwa itaishia pale pale tu.
Inabidi abadilishe mfumo. Akibadilisha mfumo wa uimbaji, masuala ya mapenzi nini, EMODA atakuwa very smart. Unaona mimi ni msanii wa igizo kwanza, cha kwanza.
Yeah.
Nasikia mimi nianza kucheza na drone, hii drone hizi.
Yeah.
Nasikia 2010, 2015. Wengine watu wanasoma soma, wakina EMODA wanasoma hivyo. Nasikia tusifichane. Mimi ni msanii ambaye nimeona vitu vingi mbeleni.
Mbele.
Sasa inabidi niwashauri ndio hivyo.
Okay. Washauri.
Yaani wadogo zangu mimi si watukani. Mimi sina bifu na mtu lakini naambia ukweli inabidi wabadilike.
Nawaambia ukweli.
Yaani EMODA muziki wake ni mzuri, lakini inabidi nani abadilishe kidogo, nani muondoko kidogo, ladha kidogo.
Muondoko.
Lakini watu wengi wamependa muondoko wake, lakini mimi sijaupenda.
Ah.
Nataka abadilishe kidogo, akibadilisha tu muondoko kidogo hivi.
Utampigia sana.
Baba kwa kila siku kwake nafika kula chakula cha bure. Kila siku nafika kwake.
Okay.
Lakini kama hajabadilisha, EMODA vipi? Safi Kasko, na mimi pita zangu tu hivi. Yeah.
Anaitwa Kasko Boy ambaye ni chawa wa True Music. Kama kawaida, kwa siku ya leo tumezungumza naye mengi sana ambayo yanahusiana na mziki wa hapa nyumbani. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi, tuko na picha behind the camera. Na kwa time kama hii hapa nimpe fursa ya mwisho Kasko Boy aelekeze neno la mwisho kwa mashabiki wote wa mziki wa True Music, lakini pia wafuatiliaji wa mziki wa hapa kwetu. Mzee baba, niambie.
Mbona jamani, watazamaji wa Alexander TV, jamani nawapenda sana.
Yeah.
Na msichoke kufuatilia Alexander TV. Ni TV ambayo zinatupush sana. Yaani ukiona wajamaa wanatuona sisi, yani bila hao sisi hatuendi. Na ni kweli. Lakini kwa muziki wa nyumbani jamani, tuzidi kubadilika. Tuzidi kubadilika. Mimi kama Kasko Boy, mimi ndio mchawa follow Bugatti Kapulu Matete. Lakini kitendo ambacho kilifanya tarehe 15 hapa ya Jumamosi ya mwezi huu wa 10, ya bwana Nyago kucheza muziki wa follow, ameonyesha dhahiri kwamba hataki bifu na wasa, anataka kuweka muziki, yani anataka kuweka muziki kuwa ni muziki mmoja. Uwe True Music, iwe Kiriwe nani, alifanya kitu muhimu. Hata mimi chawa hapa jana ugali sikula ugali nyumbani. Yaani nilikuwa naota, ni kweli jamaa amecheza au kucheza? Lakini jamaa kumbe ipo serious, amefanya hiyo kazi na nilimshukuru sana. Lakini japokuwa simpendi zaidi, lakini jana Nyago amefanya kitu cha muhimu sana.
Oh yeah.
Big up sana.
Saluti nyingi sana kwa.
Amefanya kitu cha maana sana kumsupport. Kwa maana follow, usipocheza ngoma ya follow ni kama hata mbinguni hauendi. Nakwambia kweli.
Kwa pale Nyago anaenda kirahisi.
Nyago mbinguni. Hata Nyago hata aingie kanisani. Aingie kanisani Nyago. Lakini alivyocheza muziki wa follow power. Yaani roho yake imetakasika mwenyewe, ameenda mbinguni, peponi kabisa. Hata mimi nitaenda kidogo motoni, yeye ataenda peponi moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Bila kuulizwa, umecheza ngoma ya follow, pita zako.
Nenda.
Mbinguni moja kwa moja. Yeah.
Oh yeah.
Yeah, lakini amefanya kitu cha muhimu. Nilimpenda sana siku ile.
Yeah.
Yeah.
Yes, asante sana mtazamaji. Kama kawaida tumeupiga mwingi na Kasko Boy Tailond ambaye ni chawa wa True Music. Umefahamu mengi zaidi, amedadavua mengi zaidi, amekutumia kiujumbe kikubwa sana ambacho ni cha muhimu sana kwako kuzingatia. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada katika yale ambayo tumeyazungumza na Kasko Boy. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye. Alexander TV for professional update.